Juni 11 mwaka 2025. Karibu sana katika Viwanjani, ambayo leo ni siku ya kimataifa kwa ajili ya kucheza ambayo ilianzishwa ama iliwekewa muhuri wa moto mwaka 2024 na Umoja wa Mataifa. Inashauriwa siku ya leo unapanga ratiba yako kwa ajili ya kufanya kucheza michezo mbalimbali, kuimarisha afya, kucheza na watoto, lakini pia mpaka watu wazima, kwa sababu ni International Day of Play. Umejiandaje katika siku hii hapa leo? Nitauliza wachambuzi wangu. Karibu sana katika Viwanjani. Tamati yetu ni majira ya saa 6 kamili za mchana. Kuna mengi sana ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Mmojawapo ni kuhusiana na kuelekea dabi ya Kariakoo Juni 15 mwaka 2025. Leo baada ya kuangazia katika sehemu mbalimbali, mfano sehemu ya eneo la golikipa, nafasi ya kiungo mshambuliaji, nafasi ya mawinga. Leo hii tunaangalia idara ya ulinzi, hususan eneo la kati mwa uwanja, yani sehemu ya central defenders. Tutakwenda kuangazia takwimu zipoje kwa nyota ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Ukiachana na hayo, tutaangazia kuhusiana na mchezo wa mwisho wa kukamilisha ratiba, mchezo kati ya Eswatini dhidi ya Taifa Stars, mchezo ambao ni wa kundi C wa michuano ya COSAFA. Ukiachana na hayo, tutakwenda kuangazia pia kuhusiana na kikosi cha Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambayo imetoa nyota wengi kwenda kwa mkopo katika kikosi cha Pamba Jiji Football Club, wana Kawekamo, wana TP Lindanda. Tutakwenda kuangazia pia nyota hao takwimu zao zipoje ndani ya kikosi cha Pamba Jiji Football Club. Abdullahi Wonta Kamala, yupo Hamadi Majimengi, yupo Habibu Kiombo, Mamudu Kamara, nyota wengi sana ambao wapo katika kikosi cha Pamba Jiji Football Club. Tutakwenda kuangazia takwimu zipoje mpaka hivi sasa kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Tukopo na ugeni humu ndani, ni mchezaji gani utakuja kumwangazia hapo baadaye, baada ya hapo jana kuwa na Juma Abdul Jafar Mnyamani. Leo ni zamu ya nani? Tulia hapo hapo na kuweza kusubiri uhondo wote na uchambuzi. Barani Afrika tutaangalia katika joto la Afrika, hususan kuelekea michuano ya FIFA Club World Cup, matayarisho ya poje, lakini bila kusahau michuano ya wa AFCON 2025. Nje ya bara la Afrika ni matayarisho makubwa zaidi kwa klabu mbalimbali zikizidi kuwasili katika nchi ya Marekani. Lakini ukiachana na hayo, tetesi mbalimbali za usajili, Florian Wirtz kutokea nchini Ujerumani, Bayer Leverkusen akihusishwa kuelekea katika kikosi cha Liverpool, you will never walk alone, wababe wa Merseyside, na takwimu mbalimbali za usajili zipoje mpaka hivi sasa. Mimi ninakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumi, ama unapenda kuniita Kaka Saidi, lakini wachambuzi wangu ni naye Godrisen Muro, mzee wa mathematicians kwa sauti ya Aidan Mlimila, lakini huwezi kuacha uchambuzi bila kumtaja ndani ya Viwanjani Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa, unaweza kumuita captain wa Viwanjani ama Mandieta. Ni wasaa mzuri sana kuwa nao mpaka saa 6 kamili za mchana. Tuko vizuri,
Bana, kwanza salamu.
tukusalimiane.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Sema
Kwa niaba ya kaka Saidi, awali ya yote, assalamu alaikum.
Ila waalaikum salam. Ila kaka Saidi mwisho Mapinga Mapinga.
Kwa sababu kutoki Mapinga hapa au Bunju,
Skazka.
Mwisho Mapinga.
ukishafika pale sema bwana kaka Saidi hapana.
Hapa.
Sasa hapo unaweza ukaleta hoja, watu wakaleta hoja, kwa nini kutokea hapa Bagamoyo kuna nini bwana? Watu wasema watu wachelewi bwana, au kaka Saidi tena Bagamoyo ndio
Mwisho.
Ikilibei inapigwa pale.
watu wanaita shemeji ama mkwe.
Watu hatari kabisa.
Watu hatari,
Nchi na watu wengi.
watu wengi sana. Ukitazama Juni, Juni ina vitu vingi sana. FIFA Club World Cup baada ya michuano ya ligi mbalimbali ikiwa inakwenda kumalizika. Hili ndio shindano ambalo tunakwenda kulitazama hivi sasa. Ukubwa wake, Muro anapenda ukitazama mapana ya uwanja. Kwa sauti ya Muro, ukitazama mapana ya uwanja.
Hata kwa mapana nini? Ya dunia.
Mapana ya Marekani.
Utaja Marekani bana, kuna siku kukumbusha. Wale wanachama wa Simba wale kuna kipindi walichacharuka wale. Wakaitana pale mwenyekiti kipindi hicho Ismail Aden Rage. Kumbuka ile?
Nakumbuka.
Ismail Aden akaita, msemaje? Umeona? Lage akanasikiliza pale wanachama tu. Watu wana hasira.
Mara huku na huku kuna huku na huku na huku. Ismail Aden Rage akaona chiki mbona kiishi. Umeona? Akamwambia sikizeni, sikizeni wana Simba. Nina haraka. Ninataka kwenda Marekani. Akaambia hapa toki mtu, hapa Marekani.
Sasa bwana, uhondo wa FIFA Club World Cup ikamuokoa.
Marekani ikamuokoa.
Tunaenda kuuona kuanzia Juni 15, ingaje kwa Marekani itakuwa ni Juni 14.
Yeah.
Watu wasije wakawa wanashangaa kidogo, wasema mbona Juni 14 alafu wanasema Juni 15.
Kabisa, yeah. Yeah.
Juni 15 kwetu.
Kabisa.
Lakini kwa wao itakuwa ni Juni 14 kwa sababu sherehe zinavyoanza na kadhalika.
Yeah.
Tunaenda kupata testi kubwa sana, lakini yote hayo utapata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini bila kusahau 28,000.
28.
Lakini miongoni mwa mchezo mwingine mi ukiachana na football, ndondi, vitasa, basi mchezo mwingine na usudu ni basketball.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani ile kudunk na kadhalika, kwamba yani ile unaachia usiniguse, ile kutambiana, unajua zile tupa ile mitupio mitatu basket, unasikia ile pale, yani kuna hali fulani hivi unaipata.
Yeah. Yeah.
Unajua kila mchezo unasema una watu wake. Unajua ukienda uwanjani kwenye football match, labda Yanga anacheza, Azam anacheza, Simba anacheza nini, yani watu wa michezo mnajuana, yani football watu mnajuana.
Yeah.
Alafu ukienda kwenye ngumi unakutana na jamii fulani hivi nyingine kabisa, unaelewa vizuri. Yani ukisema hapa sasa hapa tumefika katika jamii ya ngumi.
Ya ngumi.
Na ukienda kwenye basketball unakutana kabisa, yani unasema hii ni jamii nyingine kabisa.
Yeah.
Hivi Abisai mbali na mpira wa miguu angekuwa na tofauti hiyo, asingekuwa anapenda boli, angekuwa anapenda nini?
Ayo mzee, labda kula.
Na kwa nini umemuuliza Buro? Wewe unajua kabisa Abisai na Buro ni kama Rashidi Hamisi na Michael Yela au na Nguli.
Boka na River.
Yaani Abisai.
Ayo baba, mashindano ya kula anaweza. Nje ya football kula yule.
Sawa bwana. Vitu vyote hivi unavipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Lakini kumbuka bwana, michezo 28, michezo 29, mzunguko 29 na 30 ya ligi kuu ya NBC, yote muda mmoja, yote unashuhudia ndani ya Azam TV kwa muda mmoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Michezo ile 8 straight hapo, ukibonyeza hapa unaikuta, ukibonyeza hapa.
Lipia wakulungwa, lipia ni wakulungwa 28,000 upate burudani. Mambo ya kupigana pigana simu last minute, tunafanya tunasaidia kwa sababu ndo familia.
Yeah.
Lakini mnatupa nyakati ngumu nyinyi jamaa.
Nakumbuka bwana, Juni 28 tunarejea tena uwanja wa New Amaan Complex. Nakumbuka Rashid hapa nilikuuliza wakasema miongoni mwa fainali bora ilikuwa ni fainali iliyochezwa New Amaan Complex, Young Africans dhidi ya Azam Football Club,
Yeah. Azam, yeah.
Mm.
Yeah.
Sahihi.
uwanja, mandhari na kadhalika
Na pale kwenye pitch pia kilipigwa.
kwenye pitch. Yes, mpaka hatua ya penalty.
Yeah.
Tunakwenda tena mechi nyingine ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans New Amani. Mtu kama hujananilia, kaka nimekaribishwa mapema sema.
Zanzibari.
Kaka nimekaribishwa mapema. Mama anaweza kuuliza sasa hivi, msomi vipi utakuja? Nasema hii inaashiria nini?
Asubuhi yote hii.
Asubuhi yote inabidi uangalie hivi.
Vipopo.
Vipopo. Jamani, vipi 28,000 alafu tukutane New Amaan Complex Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mechi ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Nakumbuka Young Africans na Singida Black Stars walicheza katika mchezo wa kwanza ambapo bao la Pacome Peodoh Zouzoua lilitosha kubadilisha matokeo. Ilikuwa ni classic match ambayo ilichezwa katika uwanja wa New Amaan Complex, na sasa tunasubiri kushuhudia mechi ya fainali. Hutaweza kuiona popote pale kama hujalipia shilingi 28,000. Tuanze kuangazia soka letu kwa sasa hivi ndani ya Viwanjani.
Tuanze kuangazia kuhusiana na soka letu, ambapo tuanze kuangazia mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club itakayochezwa Juni 15 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Temeke, Dar es Salaam. Kuelekea mechi hiyo tumekuwa na mfululizo wa kutazama takwimu mbalimbali za nafasi mbalimbali katika timu za Simba na Young Africans, na leo tupo katika eneo la sehemu ya ulinzi na hususan walinzi wa kati ama central defenders ambao wamekuwa ni muhimili ndani ya klabu hizi na uimara wao umekuwa ni mkubwa sana. Takwimu tunazoziangazia ni katika maeneo ya ukabaji, kuzuia na kufanyaje. Tuanze kumwangazia mlinzi wa kikosi cha Simba Sports Club, Che Fondoh Malone maarufu kama Ukuta wa Yeriko. Takwimu zake zipoje ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Amecheza michezo 23, dakika 1871, amefanya interception 31, blocking amefanya 14, tackling 5, aerial duels ni 47. Ni miongoni mwa mabeki ambao wamekamilika. Godrison Muro, ukimzungumzia Che Fondoh Malone.
Yeah, nafikiri tangu ameondoka Enoki Inonga Baka, Simba ilikuwa inahitaji kuwa na mlinzi ambaye ni mkatili sana kwenye mapambano ya mmoja dhidi ya mmoja. Che Fondoh anaweza kuwa sifa yake kubwa ambayo inamsaidia sana kwenye kupenya kwenye hivi vikosi kuanzia Coton Sport, Simba Sports, ni ule uwezo wake wa kupambania mipira ya 50 kwa 50. Che Fondoh Malone ni eneo moja ambalo linaweza kuwa linampa changamoto sana ni comfortability akiwa na mpira mguuni. Maamuzi yake anaweza kuwa anachelewa sana kuachia pasi hii ni ya kufungua timu kwenda mbele ama tuanzie nyuma kwa golikipa. Hapa ndipo pamekuwa na changamoto kwake. Lakini linapokuja suala la kwenda kupambania mipira ya aina mbili, ya chini zile ground duels na ya juu ile aerial duels, mimi binafsi namuona kwa Simba sidhani kama kuna beki wakati anamsogelea kwenye eneo hilo. Ukimwangalia mwenzake Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza ni wazuri sana kwenye game reading, yani uwezo wa kusoma alama za nyakati kwenye mchezo. Wata intercept, wataingilia move, wanaweza kuwa na utulivu wakiwa na mpira. Lakini dunia nzima ukishakuwa na pair ya mabeki wawili katika ukuta, lazima mmoja awe mkatili, mmoja awe na utulivu mkubwa wa kiakili. Sasa Che Fondoh Malone, hata ukiangalia hizo aerial duels zinazokuonyesha pale, tazama Mtozi ametuletea kwenye skrini ni 47 katika mechi 23. 23 mara mbili ni 46. Maana ile ni 47, imeongezeka moja. Which means kila mechi moja ana uwezo wa kuwini mpira wa hewani mara mbili. Ndio maana ile 47 gawanya kwa 23.
Mahesabu mepesi kabisa.
Mahesabu mepesi. Na inaweza kuwa ni katika moment ipi? Unajua hizi aerial duels, takwimu zinavyozungumzwa huwa tunasema katika kuzifanyia interpretation, unazitafsiri vipi takwimu? Je, amefanya hizo aerial duels kwenye maeneo gani? Kwa sababu unaweza ukataja tu namba alafu labda amekaba sana kwenye juu ya mstari wa katikati. Lakini kama anafanya hizo duels, mapambano kwenye eneo la hatari ambapo ni kwake, zina thamani kubwa sana, au sio Chidi?
Sahihi.
Kwa maana ya tunazungumzaga hata kiungo anapiga pasi nyingi. Wapi? Anaweza kuwa anapiga pasi nyingi kuelekea pembeni kwenye nusu yao, lakini ukipiga pasi nyingi bora kuelekea kwenye box la mpinzani tunasema zina thamani zaidi. Lakini angalia blockings zake. Unazungumza blocking ni nini? Blocking ni mpira ambao ulikuwa unaelekea golini, ambao golikipa angesave ingeitwa save kwenye takwimu, lakini yeye amekwenda kuzuia usielekee kwenye frame ya goli. Hiyo ndio inaitwa blocking. Lakini interception imezungumzwa hapo, kwa maana ya interception ni kuingilia move ya mpinzani ambayo ilikuwa inakusudia kuja kwenye eneo lako. Inaweza kuwa pia isiwe kwenye eneo lako, kuelekea hata pembeni ya uwanja, lakini Rashidi anakusudia kuupiga mpira kwenda kwa Msumi kwenye ile passing lane, njia ya pasi, nikaingilia nikawini ule mpira.
Kusudiwa mtu
Hapo tunamzungumza Che Fondoh Malone katika kujipambanua kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi tangu nimemwona Che Fondoh anatoka Coton Sport de Garoua, ambao aliwasha sana akiwa kwenye kundi moja Coton Sport, Mamelodi Sundowns, Ahli na Al Hilal.
Al Ahly
Msimu ambao Al Hilal alizuiliwa kwenda kwenye hatua ya mtoano kwa sababu ya kukosa penati pale Omdurman.
kundi kwa dumbe hilo.
So kutokea hapo Kuja mpaka Simba, binafsi namuona Che Fondoh Malone eneo pekee ambalo kwangu mimi huwa nasema simdai chochote ni kwenye mapambano ya mpira ya 50 kwa 50 dhidi ya wapinzani.
Che Fondoh, lakini miongoni mwa vitu ambavyo kidogo huwa vinamkosti ndani ya uwanja ni kama alivyosema Muro, ni maamuzi ya mipira. Ingawaje ni mzuri wa kupiga mipira ile mirefu ya kuanzisha mashambulizi ambayo muda mwingine anaanzisha mabao, lakini maamuzi yake yakiwa na mpira mguuni, kurudisha back pass kwa golikipa ama kwa wenzake, kidogo hii ndio imekuwa changamoto kubwa kwake. Mfano mechi kama dhidi ya Sfax ambayo alirudisha Simba akaongozwa na kadhalika. Hii imekuwa ni changamoto ambayo timu pinzani imekuwa ikitumia madhaifu yake kumkabili.
Unajua katika kila kilicho bora kina udhaifu. Lakini unakionaje hicho kitu ni dhaifu? Manake wewe unapaswa kuwa bora kuliko kile ambacho ni bora pale, ndio utaona huo udhaifu. Che Fondoh Malone toka amejiunga na Simba Sports, huu ni msimu wake wa tatu leo, eh? Ni msimu wake wa tatu sasa. Sasa kwenye huu msimu wa tatu ukiangalia alichokileta kwenye defense ya Simba,
Msimu wa tatu wa pili.
Wa pili.
Anacheza watatu, wa pili.
Wa pili.
Yani anaelekea watatu.
Alikuja anaelekea watatu huu ukimalizika.
Msimu huu ukimalizika.
Umeelewa? Alichokileta kwenye defense ni kitu kikubwa. Kwanza lazima tukubali ni kitu kikubwa. Ni top defender ambaye alionekana kwenye timu dhaifu sana. Ilikuwa ni ngumu kwa mtu yoyote kwenye timu ambayo alikuwa anacheza Che Fondoh Malone kwenda kumscout na kuamini kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kwenda kutufaa kwenye pressure ya level ya Simba. Kwenye namba ambazo tumetoka kuziona, unaelewa eh? Ni mchezaji ambaye alikuja akaja kureplace kwa asilimia kubwa kile ambacho alikuwa anakifanya Inonga Baka. Moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa sana Che Fondoh Malone ni uwezo wake wa kupiga pass, wanasema accurate pass, wrong ball pass, amekuwa akifanya sana. Dribbling yake, amekuwa ni defender ambaye ana uwezo wa kudribble, blocking, hizo interception ambazo tumeziona, mapambano ya juu na chini, hivi ni vitu ambavyo vimemtofautisha Che Fondoh Malone na baadhi ya madefender kwenye eneo lile. Pekee ambacho tumekuwa tukikishuhudia sisi watafiti wa mchezo wa mpira wa miguu na kuwaletea watazamaji wetu kuwaambia haya ni mmoja ya madhaifu makubwa alikuwa nao Che Fondoh Malone, na haya makosa mengi ambayo amekuwa akiyagharimu kwa upande wa Simba ni overconfidence. So unaelewa, anaamini ana uwezo wa kufanya chochote dakika yoyote katika hali ya kujiamini kuliko kulivyopitiliza. Sasa hilo jambo ndio ambalo limekuwa likimfanya Che Fondoh Malone akikomiti makosa kwa kiwango ambacho Simba amekuwa akigaramika. Lakini huwezi kumkosea heshima na kusema huyu sio top defender. Ni miongoni mwa madefender bora. Ili sasa Che Fondoh Malone, mfano kama hili tukio, unaelewa, ni mpira ambao ulikuwa very comfortable kwake, si unaelewa?
Kama hili tukio.
Alichokuwa anakifanya alikuwa anaiba hesabu za kurudisha mpira kwa goalkeeper, then yeye awe mtu wa kwanza kuanza kucheza. So unaelewa? Umeona ule mpira alikuwa anataka acheze afu arudi pembeni ampe option Pimpin Kamara.
Yeah.
Sasa kwenye situation kama ile, unaelewa? Ile ni sio kukosea, yani kule ni kujiamini kupitiliza. Kwa sababu aliyekuwa anamfukuza nyuma alikuwa tayari kashajaa mafuta. Lakini hakuamini kama angeweza kufanya kosa kama lile. Kwa hiyo maana lile ni kosa ambalo amelifanya kutokana na kujiamini kupita kiasi.
Sawa, Rashid, huyu ni Che Fondoh Malone pamoja na Gorised Muro. Twende tukaangazie kwa upande wa Young Africans kwa wakati huu. Miongoni mwa walinzi ambao ni top defender ni Dickson Job, wenyewe wanapenda kumuita VVD. Miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa na takwimu nzuri sana ni Dickson Job mwenyewe. Dickson Job takwimu zake zipoje mpaka hivi sasa ndani ya kikosi cha Young Africans? Dickson Job yeye amecheza Michezo 24, dakika ni 2092, interception amefanya 35, kafanya blocking 7, tackling 7 na air duels amefanya 23. Nakumbuka wakati Dickson Job anatoka Mtibwa kuja Young Africans, Rashid alizungumza mengi sana, kimo chake, lakini uwezo, lakini alivyokwenda ni tofauti, na hususan alivyokwenda Young Africans, una Ninja, una
Kimo chake, uwezo wa klabu yenyewe. Yeah.
Alikuwepo Lamine Moro.
I mean,
yes, Lamine Moro alikuwepo pale kati, yani anaenda kupambana na watu wao, lakini kila kitu kiwa tofauti.
yeah, of course unajua Dickson Job, mimi nimeanza kumuona muda mrefu sana kwamba huyu ni mmoja kati ya mabeki top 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 kabisa. Wakati wa ukuaji wa Dickson Job kuna mtu alikuwa anazungumzwa Oscar Masai. Watu wengi walikuwa wanampigia sana chepuo Oscar Masai. Na aliwahi kupaza sauti kuhusiana na Dickson Job. Nikamwambia moja kati ya kitu ambacho Mtibwa wamebahatika ni kuwa na defender huyu Dickson Job. Alikuwa anacheza na Mbekia,
Kabisa.
Na Dickson Daudi Mbekia
yeye akiwa na umri mdogo sana, kwa kunafanyika mabadiliko pale, lakini kuna vitu alikuwa anavifanya Dickson Job, Mbekia vilikuwa vinampa sana tabu, sababu unajua Dickson Mbekia alikuwa ni mrefu
sio mrefu, ni mrefu.
Na ana body.
mrefu afu na body, unaelewa eh? Lakini kuna vitu alikuwa anavifanya nyuma ya mgongo wa Mbekia, unajiuliza mara mbili, huyu mbona kama anafanya kitu cha ziada kwenye maisha yake, hapati tabu wakati wa mechi kumalizika.
Maana unajua, maana mwisho siku angalia ile Dickson Daudi Mbekia alafu na Salim Mbonde, yani wote warefu, alafu kimleta Diki ni mfupi.
Afu warefu Dickson, unamuona? Yes, lakini kilichoweza kumtofautisha na wengine ni uwezo wake wa matumizi ya akili kiwanjani. Akajaribu hapo, akaenda Uganda, alienda na kina, nakumbuka na Gift alienda kuripoti yale, wakaenda kuwa mabingwa, kocha Zuberi Katwila.
Zuberi Katwila.
Yes. Baada ya pale ni kama sasa watu wakataka kuanza kuelewa Job anataka kufanya nini kwenye mpira wa Tanzania.
Maana hapo ilikuwa ni baada ya tayari kishacheza under 17 ya Bakari Shime.
Yes.
Yeah.
Umeona? Baada ya kurudi nafikiri ndio gumzo likaanzia hapo, lakini mwisho wa siku akaingia kwenye kikosi taratibu. Of course hakuingia ghafla. Aliingia taratibu sana kwenye kikosi. Zile pacha Lamine pamoja na Mwamnyeto, anaingia dakika kadhaa, ikaa inaenda mwisho ika click sasa kati ya Mwamnyeto pamoja na
Job.
Job
Job. Ikaenda unamuona taratibu sasa akamtoa Job kwa muingiza Baka, sio? So lakini ni moja kati ya ni mabeki ambao walipewa tuzo ya MVP au walipata tuzo ya MVP si kwa sababu tu ana uwezo mkubwa wa game reading kiwanjani, ila jambo ambalo ninaamini liliwashawishi kwa kiwango kikubwa watu ambao walikuwa kwenye kamati ya tuzo ni uwezo wake wa kucheza mipira ya juu ambayo alicheza kwa 75%. Hakuna defender ambaye alifika kwenye hiyo 75% kwenye msimu ambao alimtangaza yeye kuwa MVP. Kimo chake na uwezo wa mapambano ya mipira ya juu, maana aerial balls, aliwin kwa 75%. Pacha wake alikuwa ni
Mwamnyeto.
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 Na kuna wakati Bangala pia.
Angalia height yake.
Yannick.
Yes, angalia height yake, angalia na yeye jinsi alivyo. Mbili, alikuwa na namba ya interception nyingi kuliko madefender wa top team ambao walikuwepo Tanzania, kwa maana ya Simba, Azam na timu zingine ambazo zilikuwa zinazungumzika.
Yeah.
So Dickson Job alijitofautisha kwenye hilo daraja na alikuwa na msimu bora pia. Kwenye namna ambavyo Job ana uwezo wa kujibadilisha kucheza kwenye nafasi tofauti, kwa maana ukiacha tu mbali kwamba anaweza kucheza center back, pia anaweza kukupa ufanisi kwenye upande wa kulia. Ni mtu ambaye pia anaweza kufanya, hawezi kufanya kwenye ufanisi mkubwa kama namna ambavyo wanafanya kina Shomari na wengineo, lakini ni mtu ambaye anaweza kukupa kile ambacho anakupa Lusajo Mwaikenda.
Beki.
Unaelewa?
Yeah.
Yes.
Ni mabeki ambao wanajifunza kutokana na hate zao, wanajifunza kutokana na commitment yao na discipline ya eneo ambalo wanatakiwa kucheza. So Dickson Job ni miongoni mwa mabeki ambao to be honest ni mabeki bora. Na sasa hivi Young Africans Amekuwa leader, ni mtu ambaye anavaa usinga.
Yeah.
For me akili yake imetulia sana, uwezo wa kuwaridi wenzake uko superb. Ni mtu ambaye ana ushawishi ndani ya kikosi, ni mtu ambaye ana ushawishi kwenye jamii. So ni defender ambao hata ukiangalia hizo takwimu ambazo Mtozi alituletea, unaelewa, unamuona ni beki ambaye amefanikiwa toka amejiunga na Young Africans. Yes, unaweza kuziona hapo hizo blocking, tackling, interception, umeona idadi ya interception, unaelewa?
Interception. Yes.
So unaweza ukaelewa hiki ambacho ninakwambia kwenye mazingira ambayo Dickson Job ilimpa kuwa MVP.
Sawa, Muro, kwa uchache kidogo. Job madhaifu yake ni nini ndani ya uwanja ambao wapinzani huwa anayatumia?
Jobu kwa uwezo wake wa akili ndani ya kiwanja ngumu sana kuspoti madhaifu yake, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua mabeki wengi na yeye pia anaingia kwenye huo mkumbo. Timu wanaoichezea ni timu ambayo mara nyingi ina dominate mechi, inatawala mchezo. Kwa vyovyote walinzi wanalazimika kuwa katika eneo la juu zaidi la mstari. Hata golikipa anasogea mpaka nje ya boksi. Kama Diarra anaweza kuwa nje ya boksi mbele ya D, maana defenders wakati wanaweza kufika kwenye mstari wa katikati. Ikipigwa mipira ya nyuma ya ukuta, mara nyingi inakuwa tabu kukimbizana nayo. Mtozi ametuletea kitu kizuri sana mechi ya Young Africans dhidi ya Medeama, kama unakumbuka, iliyochezwa Ghana. Medeama ya Jonathan Sowah amefanya madhambi kama unaona hapo.
Jonathan Sowah.
Hiyo ni nini? Huo ni mpira uliopigwa nyuma ya ukuta. Ukikutana na wingers ama strikers ambao wanataka kutokea pembeni, wanakuja kwenye half space kama hivyo, inampa shida sana akiwa tayari ametanguliwa na mtu ama mpinzani yuko katikati ya mpira na Dickson Job. Ile stay between the ball and an opponent anayezungumza Iniesta kwenye kitabu chake baada ya kustaafu. Kwa hiyo unazungumza, ukishakaa katikati ya mpira na mpinzani wako utawin fouls. Hapa Yanga walipigiwa mkwaju wa penalty kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni yale matatizo ambayo mara nyingi defender asipokuwa na kasi, inawezekana Job ana kasi kubwa sana ya kufikiria, anaweza akafanya tackling kwa wakati, ana block kwa wakati, lakini kama defense ikishakuwa imesogea juu, mara nyingi kuchanganya haraka, kuwahi matukio ya mpira nyuma ya ukuta, inaweza kuwa ndo maeneo kidogo ya kumpata kwenye udhaifu.
Sawa, tutoke kwa kumwangazia Dickson Job, tuende tukamwangazie nyota wa kikosi cha Simba Sports Club. Si mwingine ni Abdulrazaq Hamza ambaye amesajiliwa msimu huu ambao unakwenda kumalizika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Amepita klabu nyingi kiukweli, Super Sports United, amepita pia Mbeya City, KMC pia amecheza,
Mbeya City,
Namungo.
Azam.
Azam. Mechi 22, dakika 1719, interception 24, blocking 4, tackling 2, LUDs ni 29. Aliingia Simba kama sio chaguo la kwanza, lakini uwezo wake, umaridadi wake, ufanisi wake umemfanya kuwa ni chaguo la kwanza.
Yeah. Yeah, ndo wakati mwingine inazungumzwa katika mazingira ambayo unaingia kwenye timu haina matarajio na wewe. Moja ya faida kubwa ambazo Hamza amezidhihirisha. Yaani Hamza na Baka inaweza kuwa wana stories zinazofanana. Yaani Ibrahim Abdullah Bacca anakuja, lakini mashabiki wapenzi wa timu wanajua kabisa wewe huji kama tegemeo.
Yaani hawako aware na wewe.
Yaani wewe unakuja kama subsidiary. Yaani uwepo usiwepo sisi hatuna kinachopungua.
Sawa, tunasema hewala.
Sasa wakati dili ya Lameck Lawi inagonga mwamba, ikitegemewa ndio walikuwa top kwa wakati ule, na Simba wanafanya attempt zao walizoweza, lakini shughuli inakuwa ngumu. Huyu anaingia kwenye kikosi, inawezekana mimi binafsi nilitaraji kumuona anakuja kuleta solution kwenye eneo la kiungo mkabaji, kwa kufahamu Babaka Sarr, Sadio Kanouté, kina Mkude hawapo kwenye kikosi, nilikuwa namuona anakuja kucheza kwenye kiungo wa ulinzi, kwa sababu akiwa Namungo, KMC, Mbeya City, unakumbuka Mbeya City ile alikuwa anacheza yeye na Selemani Ibrahim Bobani yule, ndo walikuwa wanacheza kiungo wa ulinzi, the same to KMC, hata timu za vijana za national team.
Selemani Ibrahim.
Lakini bahati nzuri ni versatile, ni kiraka, anaweza kucheza kwenye maeneo tofauti tofauti, na hata SuperSport inasemekana hakucheza michezo mingi labda kwa sababu ya majeraha ya mara kwa mara, lakini alivyokuja kuingia kwenye center back, kwanza ilionekana chaguo namba moja kwa mwalimu Fadlu Rahmani msimu huu ingekuwa ni Karaboue Chamou na Che Fondoh Malone, Katika ile notion yetu ya kuamini kwamba foreigners yani tunaamini
Ya kawaida tu.
Wanapewa nafasi.
kwamba wachezaji wa kigeni huwa wanakuja na kitu cha ziada, na imefikia hatua hata ule msemo wa professional huwa tunaamini mchezaji tu akishakuja wa kigeni huo ni professional, ambao ni very wrong. Hata local players ni professional katika standard walioifikia.
Yeah.
Kwa hiyo Abdulrazaq Hamza anaingia, moja kati ya vitu ambavyo viliwapa watu maswali mengi na surprise ni ule utulivu dhidi ya timu yenye pressure. Simba na Yanga ni timu ambazo ukianza kuzitumikia unaanza kucheza mechi yako kichwani dhidi ya pressure ya wapenzi na mashabiki. Ukifanikiwa kuibiti ile pressure, kushindana nao na ukaishinda, we hizi timu utacheza mpaka utajisikia raha, utaamua mwenyewe uondoke mwenyewe.
Anajitofautisha vipi na wenzake?
Anajitofautisha na wenzake kwenye mambo mengi. Kwanza ni utulivu mkubwa wa kiakili. Tumemwangalia Che Fondoh Malone ambaye anaweza kuwa ni aggressive, yuko mkatili, anapambania mipira ya 50 kwa 50, lakini game reading, moja kati ya character kwa maana ya tabia bora ya mchezaji ni uwezo wa kusoma mchezo. Angalia interceptions 24 kwenye mechi 22, inakuashiria kila mechi anafanya interception. Huwezi ukawa unafanya interception kwa maana ya kuingilia pasi ya mpinzani iliyokusudiwa kama huna calculation hiyo inatokana na hapa.
Kama una calculation nzuri.
Yaani wakati huo uwaze nita block, uwaze nitapambania mipira, at the same time uwaze hii pasi Msumi anaipiga kwenda kwa Rashidi itapita pale na nitatakiwa niwe nimeshafika. Hiyo inaitwa anticipation, uwezo wa kuotea. Sasa Hamza ana hicho kitu, lakini Hamza ni comfortable with the ball, ana utulivu mkubwa sana mpira ukiwa mguuni, na ni kwa sababu labda ya ile tunasema tabia ambazo alikuwa nazo kama kiungo. Moja kati ya sifa bora ya kiungo, mzee Arsene Wenger alizungumza, huwezi ukawa kiungo iza mkabaji, mchezeshaji au mshambuliaji kama huwezi kupasia vizuri.
Sasa na hapo ndo namkuta Mandieta Rashid Hamisi.
You understand? Tabata shule pale alikuwa ananipasia mipira kwa upendo kabisa.
Sasa tuendelee.
Wanga wengi anga zangu.
Sasa ukimgusa Abdulrazaq Hamza kwenye uwezo wa kupasia, na hasa katika ile concept ya soka la kisasa kwamba kila mchezaji ndani ya kiwanja, yani ile maana ya total football ya Kiholanzi ni kwamba kuanzia golikipa mpaka mshambuliaji wote muwe mna uwezo wa kupasia, kutuliza mpira, technical ability kwa ujumla. Kwenye zile factors tano za uchezaji bora, mojawapo inazungumzwa technicality, uwezo wa kiufundi. Amebarikiwa kwenye hilo.
Anakumbwa na changamoto gani ndani ya uwanja?
Changamoto kubwa ya Hamza, nafikiri ukiachana na yule adui namba moja ya wachezaji, majeraha ambayo yanaweza kuwa yanamnyima kucheza kwa mfululizo mechi nyingi ama dakika nyingi kwenye mchezo, lakini zile sasa za kiuchezaji ndani ya uwanja, namba moja ni kasi. Unapomzungumza Hamza, sio mchezaji ambaye ana accelerate, hachanganyi haraka, yani kama ikitokea anakutana na mchezaji ambaye ameamua kumpika vizuri, twende tukimbizane, nitatani nitarudi. Anaweza kuwa ni mzuri sana kwenye kuliwahi tukio, lakini sio kwenye kuchanganya kwenye matukio, kwa sababu ya either morphology yake, muonekano wake wa mwili, inaweza kuwa weight aliyokuwa nayo, anaweza kuicontrol kwa matumizi ya akili aliyokuwa nayo, lakini when it comes to eneo la spidi, anapokutana na timu ambayo ina washambuliaji ambao wanakimbia sana, kwa mfano unaizungumza Young Africans, Maxi, Pacome, Dube, Mzize, ile wanavyofanya runs, mikimbio ndani ya kiwanja, inaweza kuwa miongoni mwa vitu ambavyo vinampa changamoto Hamza ni anapokutana na wachezaji wenye mwendo.
Sawa. Nyota wengine ndani ya kikosi cha Simba ni pamoja na Chamou Karaboue. Tuangazie takwimu zake Chamou Karaboue ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, takwimu zake zipoje? Chamou Karaboue yeye amecheza michezo 16 na kikosi cha Simba Sports Club. Dakika ni 1238, amefanya interception 16, blocking amefanya 2, tackling kafanya 1, wakati Eridus amefanya 20. Hiyo ni kwa upande wa nyota huyu wa kikosi cha Simba Sports Club. Tuangazie pia na wenyewe kwa upande wa Young Africans, nyota wawili ambao wanacheza eneo la kati, Ibrahim Bacca, Abdullah Mwite Sergeant kwa sasa mechi 22 dakika 1797 kafanya interception 28, blocking kafanya 7, tackling 4, wakati Eric Hughes ni 43. Unaweza kuona kwamba huko juu huko Baka amekuwa naye ni muhimili kwelikweli. Lakini ukiachana hapo, nahodha wa mataji ndani ya kikosi cha Young Africans ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ambaye pia anacheza nafasi ya ulinzi wa kati, ambaye ni nahodha kikosi cha Young Africans. Tuzitazame takwimu zake. Bakari Nondo Mwamnyeto, michezo 18 ametumika katika dakika 1091, amefanya interception 17, blocking kafanya 5, hana tackling, wakati aerial duels amecheza 24. Hizi ni takwimu za nyota wa tatu ndani ya kikosi cha Young Africans wawili, Simba Sports Club mmoja. Rashid.
Yeah, nafikiri nikianza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwangu mimi ni top defender. Ni beki ambaye kusema kweli anatakiwa kupewa heshima kubwa ndani ya klabu Young Africans kwenye misimu mitano ambayo ameendelea kuishi ndani ya klabu Young Africans. Young Africans wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi na huu utakuwa mfululizo wa nne kama watafanikiwa kuwa mabingwa. Wamekuwa mabingwa CRDB mara tatu mfululizo, kama na hii pia itakuwa ni ya nne, maana yake itakuwa ni msimu wa nne mfululizo. Mwamnyeto akiwa hapo. Top performance ya Mwamnyeto toka amejiunga na Young Africans ni msimu wa mwaka 2021 22 22 23. Ndio ulikuwa msimu top kabisa kwenye level ya Mwamnyeto. Ni msimu ambayo inaweza kana kumbukumbu nzuri sana kwa Mwamnyeto. Kwanza ni msimu ambao Young Africans walicheza fainali ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Yeye alicheza mechi 15 kwenye kombe hilo la shirikisho. Wakaishia kupata nafasi ya pili. Msimu unaofuata alicheza mechi 11. Ni mechi nyingi pia za Champions League ambazo walienda kufika kwenye quarter final.
Yeah.
Sio?
Yeah.
Ukirejea kwenye hizi takwimu za ligi kuu, msimu huu amecheza mechi 18. Naelewa. Kwenye hizi mechi 18 ambazo amecheza Mwamnyeto, amecheza mechi 9 tu akitimiza dakika 90. Mechi 9 tu akicheza dakika 90.
9.
Mechi zilizobakia zote Mwamnyeto amecheza chini ya dakika 30. Manake kuna mechi amecheza dakika 1, kuna mechi kacheza dakika 6, kuna mechi amecheza dakika 7, kuna mechi amecheza dakika 20, 21, 26, 28.
Yeah.
So unaelewa? Kwa hiyo unaweza kuona msimu huu umekuwa sio msimu mzuri sana kwa Mwamnyeto.
Yeah.
Inawezekana kwenye hii misimu mitano ambayo ameishi Mwamnyeto ndani ya klabu Young Africans, sasa wanaanza kumtem kama region, unaelewa? On which inawezekana Mwamnyeto ana miaka 29 kwa mujibu wa records ambazo zinaonyesha, unaelewa, miaka yake 29 mpaka sasa hivi tunavyomzungumza Mwamnyeto, unamzungumza ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanikiwa zaidi kwenye klabu ya Young Africans kwa maana ya mafanikio ya makombe na uwasilishaji wa mashindano ya CAF.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuende tukaangazie taarifa zingine kwa wakati huu ambapo kikosi cha Azam Football Club ameendelea na maandalizi ya kumaliza msimu wa ligi kuu ya NBC baada ya mapumziko ya siku kadhaa. Azam ilirejea kwenye uwanja wa mazoezi hapo juzi kwa wachezaji waliopo huku waliopo kwenye majukumu ya timu za taifa wakitarajiwa kujiunga na timu mwishoni mwa wiki. Azam Football Club itacheza mchezo wa mzunguko wa 29 dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi tarehe 18. Kwenye mchezo wa kwanza mjini Tabora, Azam Football Club ilipoteza kwa magoli 2-1, hivyo ina kisasi cha kulipa, huku mchezo wa mwisho Azam Football Club itacheza ugenini dhidi ya Fountain Gate ili kukamilisha ratiba ya msimu huu hapa. Kitazama Azam na Tabora, ile ilikuwa bonge moja la mechi. Azam walifunga bao kupitia kwa Yoro Mamadou Diaby, Makambo 2-1.
Si ndio mechi ya kwanza, si ndio? 2-1, Makambo anaweka chuma zote mbili.
Chuma zote mbili, Mustafa inapita hivi ana
Yeah, ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Mustafa, na naamini toka amekuja Tanzania na kujiunga na Azam FC, ile ni moja kati ya mechi ambayo ninaamini hata kuja kuisahau.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu ni magoli ambayo walifungwa. Hakuna mtu aliyedhania angefungwa, hata yeye hakudhania kama ingeweza kuwa mistake ya aina ile.
Yeah.
Of course ni tunatarajia kuona mechi nzuri, lakini to be honest, itakuwa mechi mbaya. Haiwezi kuwa mechi yenye intensity hiyo ya kufa kama ambavyo tutaziona mechi zingine. Itakuwa ni mechi ya kupima nani amekuja kufanya nini, unajua. Toka Tabora wamepoteza mechi 6 mfululizo, mechi za ligi.
Yeah.
Sifuri hizo. Kwa hiyo maana yake wanatafuta nini kwenye ligi? Hakuna ambacho wanatafuta. Wanataka nini kwenye ligi? Hakuna wanachokitaka kwa msimu huu. Maana kwenye namba ambazo wamekuwepo hakuna mtu mwingine anaweza kuja kuzidisturb. Na Tabora, haya ni mafanikio. Msimu uliopita wamecheza playoff, this time wameenda kujaribu kufikisha alama ambazo zitawafanya kuwa comfortable. Na yamezungumzwa mengi, kumefanyika mabadiliko ya benchi la ufundi kwenye timu ya Tabora. Kwa hiyo hauoni ile kiu ya Tabora kumaliza ligi wakiwa wanahitaji chochote cha kumbukumbu zaidi ya kile ambayo tayari wameshakifanya.
Lakini kuna zile show off, muda wa kujiuza muda mwingine.
Na ndio maana sasa hizo inatokea kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini unajua hiyo pia inajengwa na hali ya camp. Tabora sasa hivi wanakwenda kwenye hizo mechi kumaliza akiwa hawana kocha. Tayari kocha ambaye alikuja kwa muda mfupi pia naye kashaondoka. Kwa hiyo manake
So baada ya Mang'ombe yule, si Wang'ombe amekuja yule Kaunda si
sasa ndio mazingira hayo unajua, yani Tabora ni kama wamemaliza ligi. Yani wao wanatengeneza mazingira kujiandaa kwenye msimu unaofuata.
Yeah.
Kwa sababu hiki ndio maana nakwambia ile hali ya kujienda kujitoa, kwa sababu hata hicho unachokizungumza tayari wachezaji walishaonyesha, na ndio maana wamekusanya hizo alama hapo juu. Kwa ukitaka kufanya tathmini ya hizo alama zimepatikanaje, maana utarudi kwenye performance ya mchezaji mmoja mmoja na timu. Unaelewa? Wanazungumza wachezaji wengi wazuri, wanazungumza nao wachezaji, wana group nzuri la wachezaji, lakini kwenye mechi ya Azam wanaenda kuonyesha nini? Hakuna chochote ambacho wataenda kuonyesha kikubwa ambacho unaweza kusema hii ni mechi ya kukaa na kuitazama, natazama mechi ya Azam na Tabora. Hakuna mechi ambayo naamini itakuwa na mvuto huo. The same to Azam FC, scenario yao ni hiyo hiyo tu, wanatofautiana sababu, unaelewa. Azam FC nafikiri na wao pia wanaenda kwenda kumaliza msimu. Wanaenda kumaliza msimu, labda kubwa ni kutengeneza heshima. Klabu ya Azam FC ni klabu ambayo inaheshimiwa, imejitengenezea hilo daraja la heshima kwa ukubwa waliokuwa nao, mahitaji ya wachezaji wengi. Inawezekana wakapata test kidogo kwa sababu wachezaji waliokuwepo Tabora wanatamani kucheza Azam FC, lakini results kwangu mimi ni kitu ambacho sikizingatii, na sitashangaa hata kuona Azam wanapoteza hiyo mechi kwa sababu sioni focus ya moja kwa moja kama wanahitaji sana hizo alama tatu, kwa sababu hata akishinda michezo yote miwili bado watakuwa pale pale.
Miongoni mwa mechi ambayo nyingine ni ya mzunguko kwa 30. Fountain hatamani kucheza playoff.
Playoff, yes.
Maanake lolote linaweza ikatokea ukafungwa kwenye playoff ya NBC, alafu mwisho ukacheza na Stand United, jambo likawa nyingine tena ikawa balaa kushuka daraja.
Kabisa.
Hawatamani kucheza kwa playoff. Na mechi yao ya mwisho ni dhidi ya Azam Football Club. Wakiangalia wapinzani wao wa karibu kama Tanzania Prisons, wao wana Singida, wana Yanga, na wao wanasema tuna Coast, tuna Azam. Mechi ya mwisho ni Azam, wapo naye Babati Tanzania kwa raha
Yeah, moja kati ya game nyingine ambazo zina ladha yake ya mwisho wa msimu kwa sababu Fountain moja kati ya timu ambazo zilishakusanya pointi mapema. Yaani wakati wakiwa kwenye form, Mohamed Muya kwenye benchi la ufundi, una Selemani una Selemani Mwalimu, Edgar Kiimbwa, Ambundo wakiwa kwenye form ile front four.
na Mohamed Reza.
Walichofanikiwa sana ni kukusanya zile alama mapema wakati ule. Ndio maana duru la pili ambapo limekwenda ndivyo sivyo, wao wakabakia at least walikuwa na akiba ya kuwafanya waendelee kupumua kwenye ligi. Ndio unaona hapo walipofika. Lakini dhidi ya Azam hakuna tena malengo ya kusema wanaiwaza Champions League. Wamesha simenti malengo ya kucheza shirikisho tayari. Ni wao na Singida Black Stars kuona nani anamaliza nafasi ya tatu na nani anamaliza nafasi ya nne. Gap lao ni alama moja by the way.
Moja.
Na inawezekana kutafuta heshima ya nafasi ya tatu kwa sababu msimu uliopita Azam kamaliza nafasi ya pili. Top 2 yeye na Young Africans ndio walikuwa pale juu. Kumbuka wamekwenda kucheza michuano ya Champions League wakaondolewa na APR. Kwa hiyo anavomaliza Azam msimu huu wa ligi inaweza ikawa ni taswira nyingine ya namna ambavyo tunamuona ataanza mashindano ya shirikisho msimu ujao barani Afrika, lakini ligi kuu msimu ujao. Sitaki kuamini itafanyika chekecho kubwa la kuondoa wachezaji karibia 15 20. Unaamini kuna skeleton ya timu ambayo itatakiwa kusalia kwa ajili ya kuongezewa nyama kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tayari hii game ya mwisho Inaanza kutoa taswira ya nini ambacho mnaweza kuwa mnajiandaa nacho. Lakini kwa Fountain Gate, moja kati ya mitego migumu sana kwa sasa ni namna unavyoziendea mechi za playoff. Inawezekana timu za ligi kuu zinazoteleza nyingi zimesurvive kwa sababu zinafahamu mazingira ya namna ya kucheza hizi playoff kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Ni timu chache sana ambazo ziliwahi kucheza playoff kutokea daraja la kwanza, kwa maana championship, zikatoboa. Ihefu alimfanyia Mbao akamuondoa, Mashujaa alimtoa Mbeya City, sio?
Mbeya City. Yeah.
Ukitoka hapo hakuna waliosalia wote. Kagera aliwahi kumzuia Pamba, sijui Mwadui aliwahi kumzuia Geita wakati ule, Costa alimzuia Pamba, unakumbuka Mtibwa na Transit Camp hawa.
Pamba, Coast, Pamba.
Yani timu nyingi zimekuwa zina survive kutokea kwenye ligi kuu.
Watu wafunga nyingi wale.
Tabora msimu uliopita akamzuia Biashara. So inaweza kuwa ni mazingira rahisi sana kwa timu za ligi kuu kusurvive, lakini gharama utakayoiingia wakati wenzako wanamaliza mizunguko 30, wewe utatakiwa uende mizunguko takriban 32 ili uweze kumaliza msimu wako.
Sawa, Godrison Muro akiweza kuhitimisha hivyo kuhusiana na michezo ambayo imesalia ya ligi kuu na hususan Azam Football Club akiwa anapambana dhidi ya Tabora United kwenye mzunguko wa 29 pamoja na mzunguko wa 30 dhidi ya Fountain Gate, lakini pia yupo Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit, the only one in Africa, Mwite Gaiza Mandieta. Mimi ni Saidi Salim Msumi, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na nyota wa zamani wa Azam Football Club, amepita Tanzania Prisons, amepita Moro United, matajiri wa Bongo, amepita Young Africans, amepita St George ya Ethiopia, amepita African Lyon, lakini ameitumikia Taifa Stars. Si mwingine ni Ivo Philip Mapunda, nyota ambaye Maxio Baxilio Maximo alikuwa anamhusudu sana. Tutarejea naye hapa kuelekea dabi ya Kariakoo Juni 15 na mtazamo wake kwa ujumla.